Ni aje, ni vipi mzuka kama kaa, karibu sana bwana kwenye Entertainment Story. Mimi naitwa BM36 bisha sana kwako ambaye umesha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe man and then turn on notification, yani bonyeza alama kengele. By the way, pia leo nao story kwake Diamond Platnumz bwana. Guys, unakumbuka kwamba Diamond Platnumz aisha date na Zari the Boss, ndio eh? Yes man. So kuna siku Diamond Platnumz alishai zungumza, ambapo alizungumza kwamba alisema kwamba usiku wa watoto wao Tiffah pamoja na Nillan waliwaita yeye na Zari, huku mada ikiwa ni sababu gani iliyopelekea mahusiano yao kuvunjika. So hii ilikuwa ni mwaka 2022 ambapo hii taarifa ilipostiwa na Wasafi TV, si ndio? Sasa maswali ambayo walianza kuwauliza watoto wao wawili. By the way, pia kama ulikuwa hujui, Diamond Platnumz pamoja na Zari wao tayari wana watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan, si ndio? That's true man. Sasa siku moja wakawaita bana, wakaanza kuwauliza maswali. Tiffah akaanza kumuuliza Zari, akaambia mama jana akatuambia kwamba wewe Diamond upo kwenye mahusiano mengine na una watoto wengine nje, Taia na Naraji, na ndio umesababisha mahusiano kuvunjika. Sasa Tiffah alikuwa anamuuliza mama yake kwamba yeye ndio alosababisha nini mahusiano kuvunjika. Zari akamjibu akamwambia hapana, Taraji, Tahia hao ni binamu zenu na sio watoto wa baba yenu, ila alikuwa na mtoto mwingine alizaa na mwanamke mwingine Mobeto, yani Dylan, si ndio? Sasa Diamond akajibu akasema ni kweli mama yenu amewaambia hivyo? Mimi mbona sina mwanamke mwingine nje? Nina mtu mmoja tu ninayempenda ambaye ni mama yenu. Tiffah na Nillan sasa akawa anamjibu akamwambia, lakini mama naye ana mwanaume na muda mwingi huwa tunamuona kabisa, mama ndio sababu ya nyie kuachana. Zari akajibu a, kwa hiyo mmenigeukia sio? Zari akajibu hivyo, kwa hiyo mmenigeukia. Zari akaondoka moja kwa moja, yani akaondoka hapo sebuleni, alikuwa ameshakasirika. So tangia hapo hapo watoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari walikuwa wameshajua situation nzima kwa nini wameachana. So ipo sababu nyingi sana ambazo zinaelezwa kwamba kwa nini Diamond Platnumz waliachana na Zari, sio? Sasa leo nakuletea moja ya sababu ambazo zimepelekea Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kuweza kuachana, sio? Sasa hadi sasa hakuna uhusiano wote kati ya Diamond Platnumz uliokuwa na drama nyingi kama wa Zari, na alikuwa akipigana na vita na timu Wema na timu Hamisa. Yani Diamond kipindi ameanza kudate na Zari alikuwa anapigana sana na timu Wema pamoja na timu Hamisa. Kumbuka tu Diamond Platnumz alidate na Wema, lakini pia baadaye akaja kudate na Hamisa, sio? Baada ya hapo sasa Diamond alitoka kuachana na Wema akatua kwa Zari ambaye amemzalia watoto wawili, si ndio? Ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Sasa kuachana kwao ni sababu za usaliti. Tukio la Diamond Platnumz kuzaa na Hamissa Mobetto wakati wapo pamoja ni chanzo, ila tukio la kusambaa kwa picha na video za Diamond na Wema wakikumbatiana ndio lilimfanya Zari aseme imetosha. Kwa hiyo sababu ambazo zimepelekea Diamond Platnumz kuachana na Zari au Zari kuachana na Diamond Platnumz ni kwa sababu ya Diamond Platnumz kumkumbatia Wema na ilikuwa ni too much Zari alivyokuwa anazungumza. So na nukuu hapa Zari wakati anazungumza mwaka 2018 alisema hivi: nimeamua kusitisha uhusiano wangu na Diamond, tungetengana kama wapenzi, tumetengana kama wapenzi lakini si kama wazazi. Nitawafundisha wanangu wanne kuwaheshimu wanawake kila wakati na kumfundisha binti yangu maana ya kujiheshimu. Sehemu ya ujumbe wa Zari huo, ni mwisho wa nukuu yake. Ilikuwa ni mwaka 2018. Cha kushangaza ni kwamba Diamond Platnumz naye alikuja kusema ana uthibitisho wa Zari kumsaliti. Alidai Zari aliwahi kuchepuka na mkufunzi wake wa mazoezi pamoja na mwimbaji wa Nigeria anaitwa Peter wa kundi la P Square. Unamkumbuka Peter? Yes, wale wawili. Sasa kuna mmoja anaitwa Peter wale walioimba P Square wale, si ndio? Yeah, so aloimba P Square, kundi la P Square. So Diamond Platnumz amesema kwamba Zari alishachepuka naye na story anazo za kutosha na uthibitisho wa kutosha. So hizo ndo sababu ambazo zilipelekea mpaka akaachana hadi leo. So that's the story kutoka kwake Diamond Platnumz pamoja na Zari bana. Da, ndio ikatokea mpaka leo akaachana. Sasa Diamond anahudhuria kwa matukio muhimu. Agasti 6 bana ni Birthday ya Tiffah, sio? Sasa tutasubiria tuone, je, Diamond ataenda? Kwa sababu Diamond mmoja kati ya watoto ambao anakubali sana ni Tiffah, sio? Yes man, so that's the story kutoka kwake Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss, si ndio? Yes, usiache kusubscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe and then turn on notification. Wa wa wa.